Ulokole bwana na mambo fulani fulani, dini yetu ile ya zamani ni nzuri, ina itifaki, lakini kuna nguvu nataka. Haleluya! Kwa hiyo mtu ana dini nzuri lakini hana nini? Hana Yesu. Haleluya! Ana dini nzuri lakini hana nini? Hana Yesu. Nikamwambia jambo moja, unaweza kutendewa muujiza, lakini muujiza mkubwa ni wa kumpokea na kumpata Yesu Kristo. Walikuwepo watu wengi kwenye Biblia waliokufa wakafufuliwa, wapo leo. Lazaro ambaye aliandikwa kwenye Biblia aliyefufuliwa na Yesu yupo leo. Lazaro si alipofufuliwa alikufa tena? Haleluya, hayupo tena. Walikuwepo watu wanatamani Bwana watokee, wakapewa walivyopewa, wapo leo? Hawapo. Hakuna muujiza mkubwa kama muujiza wa kumjua Yesu Kristo. Unaweza kutendewa muujiza wowote, lakini huo muujiza ni wa muda kitambo sana. Unaweza kumwomba Bwana akupe majumba, magari, ukapokea hayo majumba, magari, lakini kuna siku moja utayaacha. Unaweza kumwomba Bwana akutumie, ukatumiwa kwa mtumishi mkubwa, lakini siku moja utaondoka, utatuacha. Lakini hakuna muujiza mkubwa kama muujiza kumjua Yesu na kuishi na Yesu na kutembea na Yesu na kumfahamu Yesu na kula na Yesu. Huo ni muujiza mkubwa zaidi ya muujiza yote katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana kanisa hili namtaka Bwana akusaidie umjue Yesu kuliko chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo anatuonyesha, anasema mtu akimjua Yesu, kila kitu ambacho anakiona cha thamani kinaondoa uthamani. Paulo anasema mtu yeyote akimjua Yesu, kile chochote anachokiona cha thamani huwa kinapoteza uthamani baada ya kumjua Yesu. Hivi mimi nawaambiaga watu, ndio maana mimi masomo mengi sana sijafundishaga mpaka leo, mpaka leo sijafundishaga utoaji. Ushaona unafundisha, anatufundisha utoaji. Kuna siku ushaona leo nafundisha utoaji. Kwa nini? Kwa sababu utoaji sio somo, utoaji ni maisha ya mtu akimjua Yesu. Ukimjua Yesu hakuna kitu kitakuwa cha thamani mbele yako. Na ndio maana watu wengi wanajiuliza inakuwaje Ibrahimu anamtoa Isaka, Isaka ambaye ni mtoto wake wa pekee.